Yani anapokuambia nimekuandalia kitu leo macho yako hajawahi kuona, utasikia vipi wewe? Saibi yako, mke wako, mama yako, babako, mpenzi wako, nimekuandalia kitu macho yako hajawahi kuona. Sio kwa ubaya, kwa uzuri. Taban, nani atakuahidi kitu kibaya kama anakupenda? Allah anasema a'dadtu liibadi salihina, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at. Wewe umetembea dunia unaijua vizuri, vingapi umeviona vizuri katika ulimwengu huu? Umeenda sharq, gharb, janub, shamal, kote umefika, umeona mut'atul ain, macho yalivyokuwa yanapendeza, kama ni rangi, kama ni maumbile, vizuri vyote umeviona, umewahi kushuhudia, na vingine hujawahi kuviona, lakini vipo katika ulimwengu. Vyote hivi achilia mbali, Allah anakuambia nilichokuandalia mimi macho hayajawahi kuona kwa uzuri wake. Wala udhunun sami'at, wala sio macho tu kuona, hata masikio hayajawahi kusikia. Wala khatara ala qalbi bashar, wala sio macho na masikio tu, hata kupita katika moyo wa mtu uzuri wa yale nilokuandalia mja wangu. Hakuna mja yeyote alopitisha katika moyo wake kwamba pepo ya Mungu iko jinsi kadha, umbo kadha, jengo kadha. Hakuna, hakuna katika ulimwengu. Sasa ni vizuri kiasi gani Mungu ameandaa. Ndio sahaba alikuwa hawaoni kitu, anataka pepo tu, pepo tu peke yake. Na wengine wamebahatika. Kuna watu ambao mtume alibahatika, sahaba walibahatika mtume kuwabashiria hapo kwa hapo. Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Zubair fil janna, Saad fil janna, Said fil janna. Hao wote wamepata bahati na mtume anamwambia nyinyi mtakwenda peponi. Ndio wanaitwa ashara almubasharuna lahum bil janna. Na kuna wengine mtume siku moja amekaa amehadithia, anasema satadkhulu min hadhihi al-umma sayadkhulu 70,000 aljannata bila adhabin wala hisab. Mwenyewe anahadithia katika umma huu kuna watu 70,000 wataingia peponi bila ya hisabu wala adhab. Atatoka kaburini kwake, Mungu anamwambia moja kwa moja we peponi bila hisabu. Allahumma ja'alna minhum. Pale pale alikuwepo sahaba wa mtume anaitwa Ukasha ibn al-Muhsin, ambaye unaniambiaje Rasulullah? Anasema naam, sayadkhulu min hadhihi al-ummati 70,000 aljannata bila hisabin wala adhab. Katika umma wapo watakaoingia peponi bila hisabu wala adhab. Akamwambia Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee Mungu mimi niwe miongoni mwa hao. Ukasha anamwambia mtume, na mimi niombee niwe katika hao ya Rasulullah. Mtume akamwambia anta minhum, na we ni mmoja miongoni mwa hao. Tazkia kutoka kwa Mtume Muhammad, wewe ni mmoja kati ya hao watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhab. Mwingine alikuwa pembeni mwa Ukasha, akaona mwenzangu amepata golden chance, amesema niombee, akaambia na yeye yumo, na mimi ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Akamwambia sabaqaka biha Ukasha, Ukasha kisha kutangulia, we kaa kimya. Ukasha kishachukua bahati yake. Wako wawili, lakini mwenzake kafanikiwa, yeye hajafanikiwa. Haina maana kwamba hajafanikiwa hatoingia peponi, ataingia motoni. Hapana, hajamwambia hivyo Mtume, lakini bahati ile ya kuombewa dua kaipata mwenzake, kwa sababu pepo sio kila mandaba wa haba naambia nenda peponi, nenda peponi. Hapana, kuna mambo yake. Watu kama hawa wamebashiriwa na wamebahatika. Kuna wengine kama Sayyiduna Thabit ibn al-Qais. Huyu bwana alikuwa sauti yake ni jahuri, sauti nene, sauti ambayo haihitaji mikrofoni. Kama atakuja mahali atahutubia, kila mmoja atasikia kwa sauti yake namna ilivyo. Basi siku moja zikashuka aya, adabul mukhataba. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy.
Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Anasema kuna watu wananyanyua sauti zao mbele ya sauti ya Mtume. Uislamu ni nidhamu. Uislamu ni nidhamu, ndugu zangu. Uislamu umemfundisha Muislamu mpaka namna ya kuongea. Ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika Qur'an. Uislamu ulipotaka kumfundisha mwanamke kutembea pia umemfundisha. Ajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ni njia ya Muislamu wa kike vipi anatembea ala istihya. Uislamu unafundisha mpaka namna ya maisha yote katika ulimwengu huu. Ni nidhamu. Japokuwa hatuna wenyewe Waislamu nidhamu, lakini Uislamu una nidhamu. Mmoja aliulizwa katika mufakirini, hebu kwa ufupi sana eleza Uislamu na Ukristo, kila mmoja afahamu nini Uislamu nini Ukristo. Akasema alislamu dinun lakinahu laysa lahu nidham, Uislamu ni dini lakini haina nidhamu. Walmasihiyatu laysa bidinin walakinahu nidham, na Ukristo sio dini lakini ina nidhamu. Mwingine akasema kwa mantikio, alislamu dinun lam yusib arrijal walmasihiyatu laysa bidinin lakinahu asaba arrijal. Uislamu ni dini haijapata wasimamizi, na nyinginezo sio dini, ni propaganda, lakini zina wasimamizi na zina mipango na nidhamu na adabu na heshima. Lakini wale waliopewa adabu na heshima na nidhamu hawafuati. Ni dinun mutakamil. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Kullu shay murattab munadham systematic katika Uislamu ni jambo ambalo tayari bado tu kila mtu fuata hili fuata hili, mpaka namna ya kuzungumza na mkubwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Qurani inamwambia yeyote mwenye kunyanyua sauti yake juu ya sauti ya Mtume, ole wake, amali zake zote zitaporomoka, atakuwa hana kitu. Huyu bwana akalia sana, Thabit ibn al-Qais akasema hakuna aliyesemwa katika aya hiyo ila mie, kwa sababu Mungu kishaniona mimi nambughudhi mtume wake kwa sauti langu lilivyokuwa nene hili, kwa hiyo nimeshahasirika mimi. Kwa nini? Basi sikilizeni aya inasemaje, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu. Yeye alikuwa hawezi hata kuicontrol, hawezi kusema kidogo kidogo. Sasa akimwona mtume lazima atamsalimia, akimsalimia sauti hiyo inatawanyika kila mahali, ile ya mtume inakuwa ndogo, ya kwake inakuwa kubwa. Akisema naye vile vile. Sasa ndo mie nilozungumza pale. Akafunga milango akakaa chumbani, hataki tena kutoka nje, mpaka mtume akamtafuta, akauliza aina Thabit ibn al-Qais, yuko wapi huyu bwana? Akamwambia Rasulullah, iliposhuka aya hii tu kutokea siku hiyo, anasema hawezi tena kutoka kwa sababu atakuja kukukera na sauti yake. Kaamua kujifungia milango nyumbani kwake. Akamwambia mwiteni. Akaitwa, akaja mbele ya mtume akamwambia, ma alladhi asabaka ya Qais, nini kimekusibu? Ma alladhi asabaka? Ya Rasulullah, nazalat alayya ayatun karimat, hizi aya zimeshuka zinanigusa mie. Akamwambia sio wewe, anta sataishu kariman hamidan wasamut wasatamutu shahidan wasatadkhulu aljanna, wewe utaishi karim hamida, wewe utauawa shahidi, wewe utaenda peponi. Maneno matatu matukufu, taishu hamidan tuktalu shahidan tadkhulu aljanna, utaishi kipenzi mahbubu mukarram muazzaz, tuktalu shahidan, utakufa shahidi, tadkhulu aljanna, utaingia peponi. Na akaishi hamidan, akauawa shahid katika vita vya Murtadin au Yamama, akafa akaingia peponi. Sisi tunaitafuta pepo, tusingekaa hapa, tunaitaka pepo na kila saa ndo neno letu muhimu, tukaingie janna. Maisha ya duniani ni nini? Ni kitu gani?
Maisha duniani Mwenyezi Mungu anasema ni mataul ghurur, ni udanganyifu tu, inamdanganya mwanadamu, lakini hasa maisha ya kisawa sawa ni ya kesho peponi. Sasa leo tuhadithiane hadithi moja, lakini ni nzito sana, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Jazallahu Aba Huraira kulla khair, kwa sababu ni mtu ambaye ametuletea sisi khairi nyingi sana katika hadithi za Bwana Mtume. Ni mtu ambaye ukimsoma maisha yake utapata ni mtu ambaye alikuwa fukara, maskini, hajiwezi. Yani sisemi kwamba ndo tukumbatie ufukara, au sisemi kwamba ndo jambo muhimu sana Muislamu kuishi akiwa fukara au maskini. Naeleza hali halisi ya Abu Huraira alivyokuwa, kiasi kwamba alikuwa akikaa katika wale watu wanaitwa ahlu sufa. Ahlu sufa ni fuqarau almuslimin alladhina kanu la yajiduna shay'an yaakulu, watu ambao hawana kitu. Ni mtume apate kitu awaletee, mtume apate sadaka aletewe na watu, achukue waletee. Na alikuwa akipata mtume hakubali mpaka ale nao. Mmoja wao alikuwa Abu Huraira. Hata siku hiyo mtume alipata maziwa kidogo, yuko yeye na Abu Huraira. Abu Huraira anasema hakuna siku nilikuwa na njaa kama siku hiyo, kwa sababu baada ya swala nilikaa njiani, matarajio yangu ni kwamba atapita Muislamu anikamate mkono aniambia leo twende ukale kwangu. Mtu imefika hadi mpaka anasimama anatamani apite mtu amkamate, njoo kwangu kula. Basi anasema akapita Umar ibn al-Khattab, nikawa na aya ya Qur'ani namuuliza aya ile naijua juu chini chini juu, lakini lengo langu namuuliza, alafu baadaye niulize leo nakula wapi, njoo kwangu. Ndo lengo langu, sio kwamba sijui eti aya hii sijui natafuta tafsiri. Hapana, nataka mwisho wa habari ni alikwe kula tu. Allahu akbar. Umar akasema aya hii Abu Huraira hii kadha kadha kadha, hujaifahamu hii? Nimefahamu. Haya, kwa heri, haya tuonana kesho. Ajali. Abu Huraira, mie tatizo langu sio aya ya Qur'an, tatizo tumbo. Abu Bakari amepita. Abu Bakari nini tafsiri yake ya kadha kadha kadha, lakini nyumbani leo sina kitu. Abu Huraira. Abu Bakari akamgundua, lakini akamwambia na mie pia nyumbani sina kitu. Akapita Mtume. Mtume SAW sallam alikuwa aribun, arib maana yake mwerevu, dhaki wa zaki, kwa sababu kuna dhaki na zaki. Minhum man huwa zaki wa laysa minhum man huwa dhaki walakin laysa bizaki. Una azkiya na adhkiya. Mtume alikuwa zakiyun wa dhaki, alikuwa ametakaswa na alikuwa mwerevu. Kuna watu wengine ni werevu lakini hawakutakaswa, kama Isaac Newton, alimul jazibi. Ishaq Newton alikuwa ni mwerevu, alikuwa ni mtu ambaye hodari na ni genius, lakini hakutakaswa. Mtume alituletea utakaso. Na kuna wangapi werevu lakini hawana utakaso, wametengeza ndege, mabwenge hayo, qitar saria, ni muhandisun, ni watu ambao ni werevu wa kutafuta pesa na biashara, lakinahum laisu biazkiya, lakini hawana utakaso. Na lengo ni kutakaswa, sio kuwa na akili nyingi. Ndio maana Mtume katika mambo aliyokuja nayo anasema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma. Lengo tazkia, zaka lazima iwepo. Kwa minhum man huwa dhakiyun walakinahu laysa bizaki. Kuna watu ni dhaki lakini sio zaki, mwerevu wa mambo haraka haraka anajua, lakini utakaso haupo, na wengi katika dunia wapo, lakini yule alokuwa zaki ndo anahitaji. Mtume akamwambia twende, alhiq, unga msafara ya Aba Hirra, ewe Abu Huraira, twende. Abu Huraira akamwandama Mtume, kufika naambia kuna hii lita ya maziwa. Abu Huraira akaona hii lita ya maziwa kwa hakika kwa njaa niliyokuwa nayo haijanitosha. Lakini cha kushangaza zaidi, Mtume anamwambia kawaite wenzako wale wasufa. Ya Rasulullah, nikawaite wenzangu kwa lita ya robo hii ya maziwa?
Mimi na wewe haitutoshi, mie peke yangu hainitoshi, nikawaite. Kwamba nenda kawaite wenzako. Abu Huraira ametii amri ya Mtume. Jamaa mnaitwa. Lakini masikitiko yake ni kwamba kama mimi hainitoshi ile lita ya maziwa, mbona Mtume anawaita wote hawa nyumba hii nzima? Kufika kaambia, haya, chukua hii maziwa ya Abu Huraira, anza kuwagaia watu wa Sufa. Hichi kidogo ya Rasulullah. Akili yake inauliza, lakini anatekeleza amri ya Mtume. Haya, kunywa. Amekunywa wa mwanzo, mpe wa pili. Amekunywa wa pili, mpe wa tatu. Wamekunywa watu wa Sufa wote walikuwa wakikaa katika msikiti wa Mtume wote. Mwisho Abu Huraira akayatizama, yamo yamebaki, lakini akiyatizama Mtume anamwambia sasa, ishrab ya Aba Hira, kunywa wewe sasa. Lam yabqa illa ana wa anta, mimi na wewe tu ndo tulobaki, kunywa. Abu Huraira akanywa, akaiweka chini, akamwambia ishrab ya Aba Hira, kunywa tena. Abu Huraira amekunywa mara ya pili, akaiweka chini, akamwambia ishrab ya, kunywa tena mara ya tatu. Akamwambia Rasulullah, hakuna tena njia ya kupita maziwa, full house huku hakuna tena njia. Sasa wewe ulikuwa ukiona ni kidogo, mbona mmekunywa nyote watu wa Sufa? Hii ilikuwa ni moja katika miujiza ya Bwana Mtume. Na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa watu katika maisha kama hayo, lakini fadhila zake ni kubwa. Ametuletea hadithi nyingi sana za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na usishangae Mtume alimwombea dua, alimwombea dua, alichukua kitu kama shali, kitambaa kikakunjuliwa. Mtume akachukua kama anateka maji kwa makofi yake mawili, kawa anatia katika shali la Abu Huraira. Amekunjua, amechukua mara ya mwanzo, ameingiza. Ni kitu gani alichokuwa akifanya Mtume? Ilikuwa ni ilmu anaiteka, anamtekea Abu Huraira, kusanya, nenda zako, kwa sababu alisikitika, ya Rasulullah, ana asma'u minka kathiran, asma'u minka alkathir, lakin sar'anu ma, kila ninaposikia neno kutoka kwako ya Rasulullah mengi nayasikia, lakini haraka haraka yadhubu ma sami'tu, yote yanayayuka, yote siyafahamu tena, baadaye yananikimbia. Yani hadithi nyingi nazisikia, lakini nataka yote ni yahifadhi, yote yananikimbia. Mtume kaambia basi haya, lete shali lako, kunjua. Allahumma allimhu bima shit, Allahumma atihi bima tasha, mpe ya Rab, mpe ya Rab, mpe ya Rab. Anasema kutokea siku hiyo kila ninachokisikia kwa Mtume kinaganda katika akili yangu na sikusahau tena, mpaka ikawa anazisoma hadithi za Mtume hifdhan kama hivi tunavyosoma Qur'an, radhiyallahu ta'ala. Moja katika hadithi aliyotuletea ni hadithi moja mujazul mabda adhimul maana, ni ndogo kwa matini yake lakini ni kubwa kwa faida zake. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema mwanadamu anapokufa mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye kuleta manfaa, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atamwombea mzee wake. Hii hadithi ndugu zangu Waislamu ni hadithi pana sana, inatuchorea ramani ya vipi maisha ya dunia yalivyo. Idha mata ibnu adam, siku atakayoondoka duniani mwanadamu, na hatujui tutaondoka vipi. Kuna wengine huondoka kwa njia mbalimbali, na miongoni mwa njia ambazo zinashangaza sana leo ni mtu kuondoka ghafla, kwa sababu tumezoea sisi mtu anaumwa miezi minne mitano, mapresha, ana masukari, ana maradhi, ana malaria, ana homa, ameugua, baadaye amekufa. Kwani hujui kama alikuwa anaumwa? Lakini leo utasikia mtu amekufa baada ya kula chakula chake cha usiku, amekwenda kitandani, amelala, hajaamka tena. Vifo hivyo vina ibra kubwa sana. Mimi nimeshuhudia kifo kimoja, kijana mdogo tu, miaka 26, 27, Yeye kazi yake ni kuendesha daladala. Amerauka kuanzia alfajiri mpaka jioni, anarudi nyumbani, amekula chakula, amelala. Babake anaamka alfajiri, anamwamsha, swala fulani, twende tukasali, fulani swala, fulani swala. Najua baadaye amesikia, atanyanyuka, atamfuata mwanawe. Baba amerudi msikitini, bado mwanawe amelala hivi, ameegemea mikono yake. Anarudi baba, anamkuta bado amelala. Huyu leo vipi hajaenda msikitini? Naona labda kijana amezidiwa sana. Anajiandaa sasa kwenda kazini. Anamwambia mkewe, mwamshe wewe mwanao na umpe salamu kwamba leo namuhitaji aje kazini kwangu, kwa sababu ndugu yake kesho kutwa ataoa. Kwa tuna mipango tunataka tupange mimi na yeye. Basi mama akaenda akamwamsha, amka fulani, amka, anamtaja jina, amka, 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 amki, amka, amki. Namwita mumewe, hebu mbona leo huyu amelala usingizi huu? Kuna mtoto mdogo walikuwa amelala pamoja, anasema mie usiku nimemwona amenyanyuka, amekaa kitako, amepiga magoti hivi, anafikiria tu jambo, kama kuna kitu anafikiria. Baadaye nikamwona akarudi tena kulala. Hakuna kabisa mwenye shaka kwamba huyu bwana amelala. Baba mtu alipokuja sasa akamshika mwili wake, akakuta mwili uko baridi sana. Sasa akashtuka, akamgeuza, akamwambia mke wake, huyu ameshakufa. Mke wake kapiga kelele, wewe usiseme hivyo, unasemaje? Kafa huyu zamani. Kweli kumbe kutokea usiku kijana ameshakufa, ile feni inampiga tukalala hivi, mwili umeshakauka zamani, bila ya kuumwa na kucha wala unywele, ni kulala na roho kusafiri kabisa kabisa. Ni kijana mdogo, umri wa shabab, lakini anaondoka katika ulimwengu, katika mazingira ambayo wewe unapata darsa kamili, na wengine wengi kama huyo wapo. Hii ni indication kwamba mauti huja ghafula, wala hayana muhula, mara huwa la haula, ameiaga dunia. Mshairi wa Kiswahili anasema. Ndio maana Qur'ani imetusisitiza sana tusisahau kufa. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Tabarak, ametukuka Mola ambaye biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta, Mola ambaye ameumba mauti na uhai. Qur'ani ina lugha ya ajabu. Siyaqul hadith, sisi huwa tunaishi alafu tunakufa. Ilikuwa mafrudhi labda wewe useme kwa nini Mungu aseme alladhi khalaqa alhayata walmaut, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba uhai kisha akaumba mauti. Kwa nini aseme kaumba mauti kwanza alafu uhai? Ulama tafsiri wanasema Mwenyezi Mungu anataja mauti kwanza liyatabadara ila dhihnik, haraka haraka, manake kile moto moto akili yako ipate kukachi kwamba ala, mauti ni muhimu sana na ni aula zaidi kukumbukwa na mauti mwanzo, hata kabla ya uhai ujue kwamba kuna kufa. Lugha ya balagha ya Qur'an anasema Mwenyezi Mungu kataja mauti mwanzo ili upate kuwa na hakika kwamba kufa ni lazima. Inawezekana kuwa hai sio lazima, lakini kufa ni lazima. Alladhi khalaqa almauta walhaya. Kwa hiyo ugonjwa au maradhi au sio kisingizio hicho, yoyote anaweza kufa, awe mgonjwa asiwe mgonjwa. Mshairi anasemaje? Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri walau anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri. Alayka bitaqwa Allahi in kunta ghafila ya'tika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu al-faqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri. Mche Mungu ndugu yangu, kwani hujui? Mche Mungu, usiogope riziki kwamba itakuwepo au haitokuwepo. Usiogope ufukara. Unaogopaje ufukara na Mungu ndio mwenye kuruzuku? Jilazimishe tu kumcha Mungu. Alaika bitaqwa Allahi fa innaka la tadri idha janna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri. Nasema jilazimishe kuwa mcha Mungu ndugu yangu, kwa sababu wewe hujui likichwa jua, je, utaishi mpaka alfajiri? Hujui likizama jua kuna uhai tena mpaka kesho? Je, nitafika mimi? Alaika bitaqwa Allahi fa innaka la tadri idha janna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dahikan wa akfanuhu tunsaju bilghaibi wa huwa la yadri. Ni vijana wangapi wamenyanyuka vitandani mwao wanacheka wakifurahi, kumbe sanda zao zinashonwa, wenyewe hawana habari. Vile wanapotembea wakicheka, wanacheza mpira wakifurahia, wanarukaruka, huku sanda zinatayarishwa. Hawa baada muda mchache watakufa. Wa kam min fatan yurtaja tulu umrihim waqad udkhilat ajsaduhum dhulmata alqabri. Na ni vijana wangapi wanatarajiwa, huyu kesho kutwa atakuwa baba, atazaa watoto, mili yao tayari imeshaingia katika kiza cha kaburi. Watu wana matamanio tu ya kutarajia. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha wa arwahuhum tuqbadu fi lailati alqadri. Na ni maharusi wangapi wanapambwa, ameshavaa nguo ya harusi, ameshapiga kilemba cha harusi, Jibril Israeli anakuja usiku huo huo anachukua roho zao, wenyewe wana habari. Harusi, naam, anakufa na hina zake, anakufa na nguo yake ya harusi, anakufa na mapambo yake yote. Kifo kinamnyemelea wakati wowote. Wa kam min marid wa kam min saqi wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Ni wagonjwa wangapi waliishi na ni watu wangapi wazima wamekufa bila ya maradhi yoyote. Mahala shahid ya mshairi huyu, kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Ni wazima wangapi wamekufa bila ya ila na ni wagonjwa wangapi wameishi mpaka leo. Yupo mgonjwa mmoja mimi hudhuria mie sakaratil mauti yake, tunamlakinia wa Mtume anasema man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Basi huyu mzee alikuwa na maji yakiingizwa hayaingii, kauli hana, anakoroma tu. Sisi tunampa talqini ya la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, namsomea suratu Yasin mpaka watu wote katika watoto wake wameenda pembeni, wanazungumza kuhusu sanda, kuhusu maziko, kuhusu kaburi. Yaani matumaini hawana tena, na tajhizul qabri imeshaanza. Watu wameshatumwa mahala pa kaburi paanze kutafutwa, watu wameshatumwa angalau sanda ipatikane, na watu wote hawana wasiwasi kwamba huyu mzee sasa anaondoka katika ulimwengu. Matokeo yake huyu babu, huo ulikuwa ni mwaka 2001. Huyu babu mpaka leo ninapozungumza yuko hai, mpaka leo yuko hai, ana zaidi ya miaka 8 bado yuko katika ulimwengu, miaka 10 sasa bado anaishi. Watu wote mpaka watoto wake wamemkatia tamaa, kila mmoja anasema basi hatunaye tena. Watu wote wameitwa, waliokuwa mbali na karibu, wanasubiri saatul akhira, Ya roho kutoka, wakamzike. Lakini baada ya hapo alipapatua akawa hai na mpaka leo anaishi. Lakini alipata kipigo kikubwa. Sasa hivi ni mtu mzima, lakini ukienda kwake utaambiwa hayupo, yuko msikitini. Akienda alfajiri anarudi saa 6 kula, anarudi tena msikitini, hatoki mpaka baada ya Isha, mpaka baada ya Isha. Hizi si habari za kuhadithi, ni habari za kuona, kwa sababu huyu alikuwa babu yangu mwenyewe, mzaa mama yangu mimi. Na mimi ninaambiwa babu yako anakufa, mpigie sura tu Yasin, na mimi nasoma sura tu Yasin. Mpaka leo babu ni mzima. Na cha kushangaza zaidi kuhusu habari ya utendakazi wa Mwenyezi Mungu, walikufa watoto wake wawili, mama zangu mimi, alo zangu, mmoja wa mwisho kabisa alikuwa ndo wa mwisho kabisa katika watoto wake, mwingine wa mwisho watatu. Hawa wote wamekufa katikati hapa, wakati wao ndo walikuwa wanatamaa kwamba babu angekufa pale wakamzika wao. Walikuja kufa wao, babu yuko hai mpaka leo. Usiwe na hesabu kwamba huyu anaumwa atakufa, wala usiwe na hesabu kwamba huyu yuko very healthy, huyu ataishi, huyu ana miaka 20, huyu mbele atakuja kuishi, huyu ana miaka 30. Kwa Mungu hakuna hesabu hizo, hakuna hesabu hizo. Hesabu kwa Mungu wakati wowote ukiitwa wewe unaitikia. Kwa hiyo faman asha alfan wa alfaini sanatan fala budda min yawmin yasiru ila alqabri, mwenye kuishi miaka 1000 na 2000, lakini siku moja atakwenda kaburini. Nao kwa hiyo jiandae mapema na haya mambo ya kaburi na mambo ya mauti. Sasa anasema Abu Huraira hii hadithi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu adam, mwanadamu anapokufa, inqata amalu, amali zake zote nazo hufa, hukatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Sadaqatin jariya, sadaka ambayo inaendelea. Kafanya wakfu nyumba yake ni sadaqatun jariya. Wakfu maana yake ni kukiweka hichi kitu kwa ajili ya matumizi kwa ajili ya Allah, ukakiwekesha wakfu ta msikiti, ukajenga msikiti, ukajenga madrasa, ukafanya kisima cha maji watu wakachota maji, ukafanya kitu chochote ambacho ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kile ambacho Mungu amekuruzuku. Na mimi na wasiwasi mkubwa, watoto wanaozaliwa leo, hata misikiti waliojenga baba zao watakuja kuidai, waivunje, wajenge villa za kukodisha wapate pesa. Dunia tunayokwenda leo sisi, mtu atasema baba alifanya makosa makubwa sana, ndio nini kajenga msikiti hapa, watu wanasali, wanainama, wanainuka, si hatuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu aliyeka wakfu nyumba hii, akaweka wakfu jambo hili, wanamuona kama alikuwa hana akili, lakini kumbe yule kajitengezea akhira yake. Na wewe jitengezee ya kwako, usitegemee mali ya babako, tafuta ya kwako. Wenye akili hufanya mambo kwa ajili ya kujiwekea wao kwa Mwenyezi Mungu. Wasiokuwa na akili husema mie nkifa mwanangu angalau awe na maisha bora, nkifa angalau mie mke wangu awe na maisha bora. Wao wanatizama dunia tu na hesabu zao ni mbovu kabisa. Hatusemi kwamba uache watoto wako wadhalilike, abadan. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake, innaka intadhar warathataka aghniyaa khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Ndio, usiwaache watu wako maskini mpaka wanaombaomba. Lakini sisi tunasahau upande mmoja, tunawekeza katika upande mmoja. Tunasahau kwamba hizi mali kwanza zitatufaa sisi wenyewe au zinaweza kudestroy na kutuharibu sisi na watoto wetu. Sasa wewe kwanza umejiwekea nini kwa Mwenyezi Mungu? Ndio mcha Mungu mmoja aliulizwa, wewe umetoa mali zako zote sadaka kabla hujafa, sasa hivi uko katika sakaratil maut, hakuna kitu, kwa nini hukuachia wanao chochote? Akasema, akacheka, akafurahi, akasema wallahi in kanu salihin fa inna Allaha yatawalla salihin, ikiwa wanangu ni wema, Mungu hawatupi watu wema abadan. Wa in kanu ghaira dhalika, ikiwa si wema, limadha atruku lahum shay'an, kwa nini waachie watu waovu pesa ya kutumia? Mungu ameahidi kwamba hawezi kuwatupa watu wema. Na wapi Mungu anawatupa watu wema? Mtu mwema hatupi. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina Wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri. Ile hadithi ya Nabii Musa, ule ukuta ule, wale watoto mayatima baba yao alikuwa mwema, kwa sababu ya wema wa baba yao, na wao vile vile wakalipwa na Mwenyezi Mungu, hawakudhalilika. Mungu anamtuma mtume wake, nenda katumike Musa na Khidri, jenga ukuta huu kwa sababu kuna mali ya watoto. Baba yao alikuwa mwema. Wewe unadhani Mungu atawatupa watu wema hivi hivi mpaka na watoto wao? Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Wanaogopa maisha ya watoto wao yataharibika baada ya wao kuondoka, wasiwe na hofu, wamche Mungu tu, wamwogope Mungu tu, na wafanye maneno mazuri na kauli nzuri. Wakifanya hilo, Mungu insurance yake itawafika watoto wake. Lakini waachie mulku wa Suleiman. Chukua dola zote wa Marekani waachie watoto wako, na faranka zote wa Faransa wape watoto wako, na Deutschmark zote wape watoto wako. Maadamu wako mbali na Mwenyezi Mungu, wao ni mafukara kuliko mafukara wowote, na utakuwa umewaachia pesa za kuzidi kufanya ufukara na ufuska na dhambi. Basi hakuna kingine, hakuna kingine, kwa sababu mtu ambaye hamjui Mungu huyo ndo yuko mbali zaidi. Allah anasemaje? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha kadhalika alyawma tunsa. Yeyote ambaye kapinga amri za Mungu, huyo ataishi mdhalilifu hapa ulimwenguni. Sasa tutizame makafiri, kwani wanamtii Mungu? Makafiri wanaishi vipi? Wana mapesa, wanastarehe katika ulimwengu, lakini kumbe Mwenyezi Mungu anasema hao wanaishi katika maisha ya dhiki mno. Sisi tunaona kwamba maisha ya dhiki ni ufukara tu. Sisi tunaona maisha ya starehe ni mapesa mengi tu. Hesabu za Mungu haziko hivyo. Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Mtu akipewa mapesa na neema anasema Mungu ananipenda. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Akinyimwa akipata kitu anasema Mungu hanipendi. Hesabu zetu sisi tunasema kupewa ni kupendwa na kunyimwa ni kudhalilishwa. Kalla, Mungu anasema sio hivyo. Imam Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma, siku moja amepanda juu ya farasi wake, amevaa nguo yake, joho la mtume la babu yake, anapendeza, anapita katika vichochoro na njia za Madina. Yahudi mmoja akamuona, akamwambia Hussein, tizama hali yako ulivyopendeza, una chombo kizuri. Na chombo wakati huo farasi ni kama leo kupata gari ya kifahari. Tizama ulivyokuwa katika neema, nguo nzuri, kipando kizuri, maisha mazuri. Na nitizame mimi Yahudi. Myahudi alikuwa fukara, kavaa nguo zimechanika chanika, hoe hae, maisha yake yote ni duni. Akaambia, angalia wewe Hussein, babu yako yani Mtume Muhammad anasema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela ya Waislamu na ni pepo ya makafiri. Babu yako kasema uongo, kwa sababu mimi nikitizama hapa, mimi ni kafiri, lakini angalia hiyo pepo yangu ndo naishi hivi. Wewe ni Muislamu, lakini jela yako ndo uko kwenye kipando kama hicho, nguo nzuri kama hizo. Hapa inaonekana al-aksu sahih, ni kinyume chake kabisa, kwa sababu babu yako kasema pepo yenu hii pepo yetu sisi makafiri tusomkumbuka Mungu. Kwa hiyo maana yake tutaishi vizuri, tutaishi kwa neema, tutavaa vizuri, tutakula vizuri, tutalala, lakini tizama mie, kama mie ni kafiri na maisha yangu haya, hiyo pepo iko wapi? Na wewe ulikuwa mafurudhi hapa uwe katika shida, lakini angalia kipando kizuri, nguo nzuri na raha tele. Kwa hiyo wewe ina maana ndio uko peponi, mi hapa ndo niko motoni. Imam Hussein akamwambia, ya hadha law ittala'ta ala ma a'addahu Allahu lilmu'minin, lau ungepata fursa kidogo Mungu akakuwezesha kuchungulia tu kule peponi alichokiandaa kwa watu wema Mwenyezi Mungu, la alimta annani fi nar, la alimta annani fil janna, ungejua kwamba mimi hapa Kweli niko katika mahabusu. Mungu angekupa fursa tu, hebu angalia peponi, basi ungeliniona mimi, mapambo yangu haya nilokuwa nayo, kipando changu hiki nilichokuwa nayo, mazingira haya, ungenisikitikia ukaona kweli huyu mtu ni mahabusi, yuko jela, kwa zile neema ambazo ziko peponi. Walau ittala'ta ila ma a'adda Allahu laka fi nnar, na lau Mungu angekupa fursa ya kutizama alichokuandalia motoni sasa hivi wewe, la alimta annaka fil janna, hapo ungetia akili kweli kwamba hapo pamoja na matambara ulovaa wewe uko peponi, kwa sababu motoni kuna zaidi ya hayo mara milioni. Yahudi akashika njia akakimbia, anaona hali hii na bado kumbe niko peponi tu hapa, huu motoni itakuwa. Angalia falsafa ya wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndo hali halisi. Aliona kwamba atamzidi kwa ufasaha aliokuwa nao huyu babu. Hajui hawa ni watoto waliolelewa katika nyumba Baitun Nubuwa, ni rabibu Baiti Nubuwa. Mtume sallam alikuwa akishuka kwenye mimbari anawakumbatia, anawabeba watoto hawa. Sikiliza namna walivyomfundisha mtu kutawadha. Kaja babu msikitini anatawadha, anaanza miguu, anakwenda mikono, anarudi kichwa, anakwenda nywele. Imam Hassan na Hussein wakaona hajui kutawadha huyu mtu mzima, lakini vipi watamuelekeza zile nidhamu tulizozitaja pale pale. Wakamwambia babu, mimi na huyu ni ndugu, lakini eti tunashindana kwa sababu huyu kila siku namwambia mimi huniwezi kwa kutawadha kama anavyotawadha Mtume, yeye ananiambia ananishinda. Sasa mimi nataka wewe hakim baina yangu mimi na yeye, utizame nani mwingine atamshinda mwenzake. Babu akaacha kutawadha akasema, raditu hakaman, nitakuwa refari wenu, anza wewe. Akaanza Hasan mkubwa akatawadha akamaliza. Anza wewe, katawadha Hussein akamaliza. Akasema udhu wenu nyote wawili uko sawa, wangu mie ndo na mashaka. Kisha katoa kauli, buriktuma min baiti nubuwa, mumebarikiwa kweli nyie mnatoka katika nyumba ya utume. Wangekuwa watoto wetu ingekuwaje? Njoo nimuone jitu zima alijitawadha. Chukua falsafa ile, hekima zile za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiletewa kesi namna gani alivyokuwa anazitatua. George Bernard Shaw anasema, mwandishi wa Ireland huyu, anasema angekuwa Muhammad leo yupo katika hii dunia angetatua matatizo ya ulimwengu mzima katika muda wa kupokea kikombe cha kahawa na kurudisha. Yaani ule muda wa kuchukua kikombe cha kahawa kunywa na kurudisha, ingekuwa calculation zake zimeshatatua matatizo ya ulimwengu mzima. Huyu sio Muislamu, anaitwa George Bernard Shaw. Baada ya kumsoma Mtume aka recommend kwamba huyu ndo aitwe mwokozi wa umma, kwa sababu kaona historia. Wamekuja watu wawili wameshindana huko, wamekuwa kila mmoja anamuona mwenzake yeye ndo alomshinda. Vipi? Walikuwa hawana maji, wakatayamam, wamepiga dharba, wakatayamam, wakasali. Baada ya kusali tu akapata maji. Mmoja akasema nitatawadha nirudishe swala, mwingine akasema mimi nishamaliza ndo basi. Mwingine akaswali tena, mwingine hakuswali. Kawa na wasiwasi, wakaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, huyu hakusali mara ya pili tulipopata maji, mimi nimesali mara mbili, sasa ananiambia yeye ndo kashinda na mimi nimesali mara mbili, itakuwaje? Akamwambia yule aliyosali mara mbili, lakal ajru marratain, wewe umepata ujira mara mbili, usiwe na wasiwasi. Akamwambia yule aliyosali mara moja tu, anta laqad asabta sunna, wewe umepata mwendo hasa wa sunna. Sasa wote wakaondoka pale kifua mbele, kila mmoja anaona yeye ndo kamshinda mwenzake, huyu kapata sunna, yule ana ujira mara mbili, nani amemshinda mwingine hapo? Haya ndiyo yalikuwa majawabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njoo leo katika ulimwengu tunaoishi sisi, mashekhe ambao wanapatikana katika ulimwengu huu wetu wa leo, mpaka wale wafuasi wao wanafika mahala wanadangana, wanashangaa, sisi tunaishi vipi? Sisi tunakwenda kwenda vipi? Hawa wanatupeleka wapi? Hekima hakuna kabisa. Zogo mtendo mmoja katika mambo yetu sisi Waislamu. Utafikiri hawakufata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hivi kuna baadhi ya miji watu wanapigana, hasa Waislamu kwa Waislamu, sababu fatwa tu za mashehe wao. Sasa hivi kuna vita kati ya wale na hawa, fatwa tu za mashehe wao. Munkari umekuwa mkubwa badala ya kuondoka. Na kuna kaida, ulama na mufti wanajua watu maulama wakubwa, kuna kaida inasema idha tarattaba ala almunkar munkarun a'zamu minhu wajaba sukut. Ikiwa unaona kwamba kulizuia hili kutaleta munkari mkubwa kuliko huo, unapaswa unyamaze. Kuna jambo wewe unataka kulizuia, lakini ukifahamu kwamba kulizuia hili jambo ambalo ni munkar kutaleta munkari mwingine mkubwa kuliko huu, basi nyamaza, tafuta njia nyingine. Hizi zote ni psychology, ni mambo ya ambayo Mtume aliyafundisha, lakini hapana. Basi akhlaqi za Mtume na za wajukuu wake ndo akhlaqi tunazopaswa sisi kuandamana nazo. Watukufu wa Islamu, watoto wetu watafika mahali watauza misikiti hii, itafika mahali watauza nyumba za wakfu, itafika na ishafika, imeshafika. Sasa hivi kuna mashamba ilikuwa imeshatolewa wakfu na wazee, watoto wanakuja wanasema haiwezekani. Kwani nyinyi mna akili kuliko yule baba aliye? Kwani mali za kwako wewe, tafuta ya kwako na wewe. Misikiti hii itakuja uzwa jamani, tutakuwa hakuna hata mahali pa kuswali. Kwani mtu kajenga baba msikiti mkubwa ule, hakuna faida yoyote, watu wanaingia tu wakisali. Sasa tungejenga mimi jumba hapa Kariakoo, majumba ghali kweli kweli, tungepata faida kubwa. Leo mtu anaupigia hesabu msikiti hapa, ingekuwa nyumba hii ingekuwa mbali sana. Itafika wakati huo sasa misikiti itabadilishwa kwa sababu ya tamaa ya mali. Lakini wazee waliokuwa nacho sasa hivi, fanyeni wakfu, tafuteni njia ya kujiwekea akiba, kwamba hata ukifa wewe unapata baada ya mambo kukunyokea huko duniani, na yatanyooka vile vile kesho akhera. Inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmin yuntafa'u bihi. Kitu chingine kitakachokufaa ni elimu. Elimu, na hichi ndo muhimu zaidi hata kuliko cha kwanza na cha tatu kitakachosemwa. Sababu elimu, tunamtaja Abu Huraira, hatumtaji tajiri mkubwa aliokuwepo wakati wa Bwana Mtume. Tunamtaja Imam Malik, tunamtaja Imam Shafi, tunamtaja Imam Ahmad ibn Hanbal, tunataja ulama, hatuwataji kwa sababu Imam Shafi alikuwa wakati wake anaishi na matajiri wakubwa, lakini iko wapi dhikri ya matajiri wakubwa? Hatuwataji matajiri wakubwa, tunawataja ulama, tunawataja watu wenye elimu. Kwa hiyo wekeza katika elimu baba, wekeza katika elimu. Kuna baba wengine wana mapesa mengi, lakini utakuta anamnunulia mtoto wake gari ya kifahari, haya endesha basi, aendeshe, anapita huko njiani akiokota wanawake tu, mwisho inammaliza gari ile, inamuua na mali zake. Anaona yeye kumpenda mtoto ni kumnunulia gari na kumwandalia maisha, ni kusomesha. Msomeshe mtoto yule, pate elimu, usimtafutie, mtafutie njia za kuokoa watu. Mali zako ziwe zinasaidia sekta za elimu. Tafuta watu wenye kusomesha, toa mali yako kwa ajili ya wale watu. Tafuta ambao wamekwama, wasomeshe. Kwa kila utakachokipata wale, utakuwa na wewe umefaidika, ni shareholder, kwa sababu wale wamekwenda huko kwa sababu ya uwezo wa Mungu na nguvu zako wewe ni sababu. Atakachokuja kukisomesha wewe ni shareholder. Na elimu haina mwisho, elimu haina mwisho. Na elimu umuhimu wake sio siri. Wanasema wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi, mjinga kabla ya kufa huwa amekufa mwenyewe hana habari kwa ule ujinga wake. Wa ajsamuhum qabla alquburi quburu, na mili ya wajinga kabla hawajatiwa makaburini, vile viwiliwili vyao huwa ni makaburi, wenyewe hawana habari. Wekeza katika elimu, tafuta njia yote. Mapesa haya unaona hakuna kazi ya kufanya, wekeza katika elimu, jenga madrasa, jenga shule, jenga chuo, wape mishahara wanaosomesha. Hiyo ni sadaqatun jaria katika elimu itakayoleta manufaa. Au ilmin yuntafa'u bihi, tunga kitabu, toa da'wa mahala popote. Ya mwisho, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea dua. Sio mtoto yote, mtoto mwema. Sasa ili mtoto awe mwema anahitaji maandalizi. Usiombe mtoto tu, Rabbi habli minas salihin, mtoto mwema, mtoto mwema. Mazingira ambayo tunaishi nayo, naomba tuwa haya mazingira aina tatu au nne tuwaepushe watoto wetu. Mazingira ya kusema sema uongo, mazingira ya kusema uongo. Mtoto akiwa muongo, ujue amerithi kutoka kwa baba au mama au watu wa karibu naye. Na anarithi vipi? Pale anapomwona mama na baba wanasema uongo, wao wenyewe wanadanganya. Na Mtume alikataza. Alimuona sahaba wake anamwambia mtoto wake, njoo nitakupa, njoo nitakupa. Baada ya kuja akamwambia, ulikuwa unataka kumpa nini? Akamwambia, akija nitampa tende ya Rasulullah. Akamwambia, basi ingelikuwa unamwambia tu kwa sababu ili upate kumfariji asilie, ungeandikiwa umefanya dhambi na ungeandikiwa kwamba wewe umesema uongo. Lakini maadamu una nia ya kumpa, mpe kweli. Ni wangapi kuletea pipi au peremende au biskuti na haleti? Ile ni athari, mtoto anakuwa muongo. Najua baba ananiahidi kila siku hanipi, na yeye atachipukia kuahidi watu na kusema uongo. Hii dhahiratul kadhib, kusema uongo au kusema ukweli ni urithi kutoka kwa baba au mama. Dhahiratu shatmi wasabab, kutukana. Watoto wanapokuwa watukanaji, midomo yao matusi, ujue wamerithi kutoka kwa watu waliokuwa karibu nao, ima baba au mama, au wamerithi kutoka kwa kigezo walichokuwa nacho nyumbani, wanaocheza nao, watoto ambao wako pamoja nao katika mazingira. Pale nyumbani, ikiwa baba kila mara mtoto akifungua mlango, baba anampa mama tusi, mama anarudisha tusi. Kuna watu wengine matusi kwao wao ni kitu cha kawaida kabisa. Wewe hivi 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 na wewe hivi hivi, wanacheka, mtoto yuko pale anachukua yale. Na wenye hekima wanasema, idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talum as-sibyani ala ar-raqs. Baba mwenye nyumba akipiga ngoma usilaumu watoto wanapocheza. Kwa hiyo yale mambo wanachukua watoto. We mtizame tu mtoto anayetukana tukana sana, nenda kasikilize baba au mama, utakuta copyright, matusi yale kapata kule, karithi. Dhahiratu tadkhin, tabia chafu ya kuvuta sigara. Najua kwamba watu wengi wanavuta sigara, lakini hawaamini kwamba sigara inaleta madhara, au madawa ya kulevya, au kunywa pombe, au wizi. Hizi zote ni tabia ambazo sisi Waislamu nasi tunafanya. Baba anapokuwa analewa nyumbani, anatoa picha kwamba watoto wake nanyi leweni, au mara nyingine anasema nilete nitilie, mkewe anamtilia au watoto. Unawafundisha, umekuja nyumbani umelewa, watoto wanakuona. Kesho nao wanaona si ajabu mtu kama mimi kulewa kwa sababu babu yangu, baba yangu alikuwa analewa. Unawafundisha wewe. Kula madawa ya kulevya unawafundisha wewe. Kutoka nyumbani hurudi mpaka usiku mkubwa unawafundisha wewe, watoto wa kike na wa kiume. Mazingira yote wanachukua kutoka kwako. Hakikisha wewe ndio si kigezo. Uvutaji wa sigara ambao ndio umekuwa msiba mkubwa. We tizama ijma'i, madaktari wote wanakubaliana kwamba sigareti inaleta madhara, wote, Waislamu wasiokuwa Waislamu. Na ili kukuondoshea wewe wasiwasi, wamekuandikia kwenye packet ya sigara, cigarette smoking is harmful to your health. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Na wavutaji wote wa sigara wanavuta, lakini wanajua hii ina madhara. Sasa kitu wameshajua kwamba kina madhara au kinatangazwa kina madhara, hujui kwamba kitaleta madhara, na watoto watakuiga. Mapafu hayo, makansa hayo, kifua kikuu, TB, zote hizi zitasababishwa na unajiua. Qur'an inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka. Lakini pia sigareti ina faida. Faida zake ni mbili tu. Faida ya kwanza, mvutaji wa sigara asogelewi na mbwa hata siku moja, kwa sababu itafika wakati itakuwa anatembea na gongo. Mbwa kisha kuona na gongo atakusogelea? Hawezi tena kutembea. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili, nyumbani kwa mvutaji sigara hakuingii mwizi. Usiku mwizi hawezi kuingia nyumbani kwao. Hiyo ndio faida ya pili, kwa sababu usiku kucha wewe utakuwa unakohoa. Mwizi ataingiaje nyumba ambayo mtu anakohoa? Sasa usiwafundishe watoto kuvuta sigara, usiwafundishe watoto kunywa pombe, usiwafundishe watoto kusema uongo, usiwafundishe watoto kutukana. Wote wanakuiga wewe, ni kigezo, ni kigezo. Kwa hakika mambo mengi ambayo watoto wetu wanayo Wametuiga sisi wazazi. Kile anachokifanya baba pale nyumbani ndicho atakachoenukia nacho mtoto. Sasa nasema haya kwa sababu huyu mtoto tunamtarajia baada ya kufa atatuombea dua, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema ambaye atamwombea mzazi wake. Mtoto akiwa si mwema wala hakumbuki tena, atakuwa na furahi, baba leo amekufa, ameacha nyumba. Na wengine huwaua hasa wazazi wao wapate urithi uje haraka haraka. Lakini mtoto akiwa mwema akikaa na kuombea dua, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Haya yote tutayapata kama tutazingatia.